Tusalie katika taarifa hizo za msiba na majonzi, ambapo mwili wa msichana wa miaka 5 umepatikana katika kidimbwi kimoja katika eneo la Tayari huko Molo katika kaunti ya Nakuru. Kulingana na familia ya mtoto huyo ni kwamba alitoweka siku ya Jumamosi na shughuli za kuanza kumtafuta zikaanza mara moja. Wakati huo huo, mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa kitutu katika kaunti ya Kiambu kwa madai ya kuiba mboga za mchicha katika shamba la jirani. Nur Abdulaziz ana mkusanyiko wa taarifa hizo.
Shughuli za kawaida zilitatizika kwa muda katika eneo la Tayari kwenye barabara ya Molo kuelekea Mau Summit baada ya wakazi kuandamana na kufunga barabara wakilalamikia mauaji ya binti yao wa miaka 5. Iliwalazimu maafisa wa polisi kufika katika barabara hiyo kutuliza hali na kuelekea katika eneo ulipopatikana mwili wa mtoto huyo.
Ripoti nikaambiwa kutoka masaa saa 11 hivi hapatikani. Ndio tukaanza kumtafuta kutoka hiyo Jumamosi mpaka wa leo ndio tumempata pale kwenye mto.
Leo nikiwa nyumbani ndio nimesikia wamama wanapiga nduru kwa kware ambayo iko Kuresoi North, na kwenda huko tumepata kwamba ni mwili wa huo mtoto ulikuwa unaelea kwa maji juu.
Aidha, wakazi wa eneo hilo wanashutumu polisi kwa kuzembea kazini kwa kushindwa kuwasaidia kumtafuta binti yao alipopotea.
Sisi tuko na shida kwa sababu hapa tayari hatuna security.
Na watoto kwa hiki kijiji, na kama ni mtu alifanya hiyo kitendo ataendelea kufanya hiyo kitendo. Kwa hivyo tunataka serikali ya Molo, tuko Molo Ward hapa Sirikwa Junction, waweze kutusaidia.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Kiambu, mshukiwa mmoja anayekisiwa kuiba mboga za kienyeji katika shamba la wenyewe kijijini Gitango Muguga, eneo bunge la Kabete, ameuawa.
Alivamiwa usiku saa 9 hivi na nusu akikata hii managu. Sasa akavamiwa, akapigwa duru, jirani wote wakatoka.
Aidha, wakazi wa eneo hilo wamelalamika ongezeko la visa vya wizi shambani na katika boma zao.
Kusema ukweli tuko na hasira juu unapanda, unapalilia, unaita watu wa kazi, unatoa hiyo kazi, fertilizer iko na gharama. Sasa ile unataka tupeleke kwa soko, unakuta asubuhi hakuna kitu.
Wakazi hao pia wamedokeza kuchoka kupiga ripoti mara kwa mara kwa maafisa wa usalama eneo hilo, huku wakisema hakuna hatua zinachukuliwa.
Tukafikiria sisi watu wa kijiji tukusanye watu kadha wa kadha, sisi tunalima tuwe tunalinda mali yetu, na ndio tumefanya.
Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya City, kaunti ya Nairobi. Nuru Abdulaziz, NTV.